Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Leo nataka nikuelekeze utofauti uliopo kati ya tunda la stafeli pamoja na tunda la topetope. Yaani kuna utofauti mkubwa sana kati ya haya matunda mawili, ingawa ni jamii moja, ni familia moja. Lakini pia naenda kuelekeza maajabu ya matunda haya mawili katika tiba ama miti yake, jinsi ambavyo watu wanatumia kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu, hasa wale ambao kinga ziko chini na wale watu ambao wana matatizo ya saratani hatua ya awali kimaana ya linear, lakini pia kwa wale watu ambao wana matatizo ya tezi dume. Tunda hili la kwanza inajulikana kama stafeli na scientific name inajulikana kama Annona muricata. Annona muricata. Annona muricata inasifika kwa kutibu saratani za aina mbalimbali. Lakini tunda hili hapa hii inajulikana kama Annona reculata, Annona reculata ama topetope, ama topetope. Majani yake ni tiba, tunda lenyewe ni tiba. Na utofauti mwingine ni kwamba Annona muricata ama tunda la stafeli kwa nje inaonekana kama ina miba miba, lakini miba laini, lakini kwa ndani pia ina sukari na uchachu kidogo. Ila Annona reticulata yenyewe ni tamu sana na haina uchachu sana, ingawa pia ina sukari nyingi. Faida tatu ambazo tunaweza tukapata kwa kupitia mmea huu ama Annona muricata ni pamoja na kushusha presha. Majani yake ni nzuri kwa kushusha presha vibaya mno. Unatumia kama chai. Chai inayotokana na majani yake, glasi moja kutwa mara mbili itakusaidia sana. Annona muricata. Mimi napenda sana stafeli na majani yake pia ni kiboko. Hata mizizi pia, ingawa si rahisi kupata, lakini majani yake ni rahisi kupata, unaweza ukatumia kujitibu magonjwa mbalimbali. Lakini pia kwa saratani ijambo iko vizuri sana kwa sababu ina acetogenins ambayo inapambana na zile carcinogens agents ama zile carcinogenic substance, yani zile kemikali ambazo zinapelekea saratani katika mwili wa binadamu. Majani yake hufanya vizuri, hata tunda lenyewe iko vizuri sana, haijalishi ni saratani ya sehemu gani. Lakini pia majani ya mti huu ni nzuri sana kwa kisukari pamoja na kuimarisha kinga zako za mwili, unaona. Kwa hivyo Annona muricata pamoja na Annona reculata ni kiboko. Na Annona reculata pia kazi yake kubwa, majani yake huimarisha kinga kwa kiasi kikubwa. Pia ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Annona reticulata si majani, si nyama yake ama tunda lenyewe, kwa sababu ina fibers kwa kiasi kikubwa. Yani ina magnesium pamoja na madini chuma iron kwa kiasi kikubwa. Annona reticulata zote zinafanya vizuri katika tiba. Hebu tafuta majani ya miti hizi alafu uzichanganye kwa pamoja. Alafu hayo majani yatumie kuondoa uvimbe mbalimbali katika mwili wako. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.